Niongelee mambo yenye Uhuru aliongelea. Watu wa Afrika jitegemeeni. Wachaneni kutegemea majuu. Majuu itakuja iwasaidie. Majuu ni maisha yake yenyewe. Jitegemeeni venye mlijitegemea wakati wa corona. Wachaneni kuongojea ati sijui nini ati ukimwi mkuje msaidiwe. Jitegemeeni mjue venye mtajiweka kwa laini. Wachaneni kutegemea government yenye haitawahi kuja kuwasaidia. Majuu imeamua kujiondoa because imeona mko na ufala watu wa Afrika. Watu wa Afrika, ma president wetu mko na ufala sana. Hakuna kitu yenye mnatusaidia nayo. Juu pesa zenyu mkipata ni mjue venye mtanunua machopa. Hizo ndio vitu zenye mnajua. Ndio mnaona Trump nani amesema muondoke hapo. Ndio amesema majuu imesema iondoke because inajua pesa zenye mnapatiwa haikuji kusaidia Mkenya. Hakuna Mkenya anakuja kusaidiwa. Hakuna Mwafrika wote anasaidiwa. Hiyo ndio kitu yenye iko. Jionesheni mnaweza jisimamia kwa hizi government. Mjishow off mnaweza jisimamia. Na hivyo ndio nawaambia. Hakuna mtu yoyote atakuja wasaidia kujisimamia. Mjioneshe mnaweza jisimamia because nyinyi ni mang'ombe kabisa. Nyinyi mnatakanga usaidizi kutoka huko juu. Muliua dada alikuwa anaitwaje? Mtu mwenye alikuwa anaamua kusimamisha Afrika mzima. Afrika ikuwe kitu kimoja. Gaddafi. Gaddafi alikuwa ameamua the whole Africa ikuwe kitu moja. Lakini mang'ombe juu mnataka usaidizi kutoka majuu, kutoka ya majuu huko, mnaamua nani auliwe. Hiyo ndio kitu yenye mlikuwa mnaamua. Mimi nawaambia hakuna kitu yoyote mnaweza jisaidia. Sasa angalieni, kuna vita inaendelea. Kuna vita inaendelea hapa hivi Kongo. Hiyo Kongo tu wenyewe mnaamua vita nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mnaamua vita ati sijui mtaenda mvamie South Africa. Ndio nawaambia the president of Africa, ma president wa Africa wote wataishi kuwa ng'ombe. Hakuna kitu yoyote watajisaidia nazo. Na mtawajisimamia. Hamtawajisimamia. Hamtawajisimamia, wachaneni niwaambie. Mtaishi kuwa mang'ombe kutoka kitambo mpaka siku yenye si mjionesha hata kiasi mnaweza jisimamia vitu zingine. Kuna vitu mnaweza simama juu ya meza, muoneshane mnaweza simamia. Uhunye alikuja akawaambia wachane kutegemea government mambo ya ukimwi. Sasa mimi nawaambia kuna watu watakufa juu hakuna kitu yoyote, juu mmeshaondolewa hiyo nini, mmeondolewa tu kwa usaidizi Afrika. Afrika imeondolewa tu kwa usaidizi kiasi, kwa usaidizi tu kiasi. Mimi nawaambia mko na madhahabu, mko na gold, mko na mafuta. Hamwezi kinda hizo mafuta, mjue venye mtajisimamia. Kama wakati wa corona kiasi mlijishow off, mnaweza simama kiasi, lakini hamtawahi simamia. Wachaneni waambie, mtaishi kuwa ng'ombe kama hii vampire yenye tuko nayo hii Kenya. Hii ndio vampire ya kwanza ya ujinga. Hiyo ni ijue venye itapata pesa kutoka kwa UN ikuje itumie venye inataka, inunue venye inataka, inunue vitu venye inataka. Mimi nawaambia hiyo ni UN ufala. Iko na ufala moba, itawaisaidika. Wakenya wataishi kulala njaa, na watu wenye walikuwa wanaweza tusaidia wamejiondoa. Mimi nawaambia hii vampire haitawahi wasaidia kabisa. Na itoka yuko ugodha tena, na nimeishi kugodha na nitagodha hii vampire mpaka iondoke. Na UN at least imeanza kufanya vitu za maana. Majuu wameanza kufanya vitu za maana kujiondoa. Juu wameona Afrika ni kama ujinga. Afrika haitawahi kuwa standable penye inajisaidia. Na hivyo ndio kitu yenye itaendelea na itoka yuko godha tena mpaka siku yenye hizi government zitazee.